Kitu ambacho sitakisahau kwenye vile vita vya Kagera, nilikoswakoswa mara nyingi. Na baada ya kumwambia ni kweli nimeoa, akaniambia sasa vitu viwili, ili uendelee na jeshi unaachana na mke, au kuacha jeshi kuendelea na mke, unachagua kipi? Hatujawahi kutangaziwa lolote tukiwa frontline na mtu yeyote kwamba msioe wake Kiganda. Ajabu ni kwamba ninapofanyiwa hili, kulikuweko na meja ameoa Sheli Sheli, lakini kulikuwa na luteni kanali anaitwa Mbura, alikuwa ameoa Uganda. Mke ni raia wa Tanzania na ninaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Mwezi wa 5 nilipata accident mbaya, mguu kaharibika kama unavyoonekana. Kwa hiyo nimekaa Muhimbili miezi miwili nikihudumia huo mguu. Namuomba waziri wa ulinzi na Rais Samia wanisaidie. Mwanajeshi anaposikika anaomba mtaani, inaonekana kudhalilisha jeshi. Kwa hiyo wale wanaotaka kuja kuniona na kunipa msaada, namba yangu ya mawasiliano 0769 812797. Baada ya kukaa kwenye kituo, nilikutana na girlfriend, sababu tayari nilishatengeneza familia hiyo. Na sasa ningemuacha, manake mtoto angekuwa ni mtoto wa mtaani. Nilikuwepo katika zile walipelekaji wa zile manuari mbili za kivita. Jina naitwa MT 6644 Koplo Ezekiel Joel Sumari. Niliingia jeshi 1972. Baada ya kumaliza mafunzo ya awali, nikaingia kikosi, nikapelekwa kwenye kikosi changu nikapewa kikosi cha Navy cha kufanya kazi kule. Nilifundishwa kutengeneza manuari za kivita. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu kabisa wa kutengeneza manuari za kivita. Vita vilipoanguka ilibidi kwenda kupeleka manuari mbili za kivita kule Lake Victoria. Baada ya kupeleka zile manuari, nikahitajika niende upande wa infantry kuwasaidia kwenye mobile workshop. Nikakaa na mobile workshop nikiwa kwenye kikosi cha 39 pale. Baadaye tukawa tumehamishwa tukaenda kwenye, tulikuwa na, kwenye, tukawa kwenye, I mean, kwenye brigade ya 207 ambayo ilikuwa inaongozwa na Meja Jenerali Warden marehemu. Tukapigana vita. Baada ya kumaliza kupigana vita, tukamaliza vita nchi nzima, tukarudi Bonazi. Bonazi pale tukaamriwa tena kupanda juu kwa ajili ya ulinzi na
Mama, shusha kidogo mic kidogo chini.
kwa ajili ya ulinzi. Tulirudi Uganda kwa ajili ya ulinzi na kufundisha jeshi la kule Uganda. Tukawa kwenye ulinzi huo, nimekaa pale Uganda kwa miaka mitatu. Miaka ile mitatu ilibidi nipate mke, nikaoa mke kule kule, tukatengeneza familia. Baada ya vita, baada ya kipindi cha pili sasa hicho ambacho tulikuwa kwenye Uganda kwa ajili ya ulinzi, vitu utaratibu tulipomaliza na nchi kupata jeshi, tukarudi 1983 ndio tumerudi kwenye hapa nchini. Baada ya kuwepo nchini 83, nilikuja na mke. Mke baada ya muda kidogo tu tukabidi akabidi ashughulikiwe apate uraia, na akawa raia na kicheti anacho. Baada ya kukaa na uraia kwa muda mfupi, taarifa zikaenda kwa CEO wangu anaitwa alikuwa anaitwa Luteni Kanali Mwaisunga. Sasa zilipoenda kwake, ghafla tu nikasikia na wodi inang'aa kwamba ninatakiwa niende ofisi kuu kwa mkuu wa kikosi. Nikaenda asubuhi sana, akaniuliza maswali machache Kwamba amesikia nimeoa mwanamke wa Kiganda. Nikamwambia ni kweli nimeoa. Na baada ya kumwambia ni kweli nimeoa, akaniambia sasa vitu viwili vya kufanya ili uendelee na jeshi unaachana na mke, au kuacha jeshi kuendelea na mke, unachagua kipi? Nikamwambia nitaendelea na mke, maana nimeshatengeneza familia na siwezi ngapoteza muda wa mtu. Kwa hiyo akaniambia niende nikaandike barua. Baada ya kwenda kuandika barua, nikamletea barua aliyotaka. Nilikaa miezi mitatu. Ile miezi mitatu nikaletewa kitabu changu cha LPC. Nikamaliza, nikafanya utaratibu wote kule, nikapakia, nikapewa lori, nikapeleka vifaa vyangu Kisutu. Wakati ule ndipo tulikuwa tunakuja, tukapakia gari nikaja Arusha. Nimekuja Arusha, katika hali ya kuja Arusha ni kwamba nimekuja kama nilivyo. Wakati huo walifanya utaratibu wa malipo ya graduate ya shilingi 25,000, nikapewa shilingi 25,000 ndio hela ilitakiwa, lakini ilichukua muda mrefu sana kuipata ile hela, mpaka yani karibu mwaka mzima nafuatilia tena Dar es Salaam kutoka Arusha. Kwa hiyo ni kama vile haikuwepo. Wakati nimekaa hapa Arusha, nikapata kazi ya kujishikiza hapo pale Kamatek, maana ni karibu na nyumbani. Nikawa naenda kazini hapo, nikamaliza. Nilipofika mwaka 93 nikaomba tu kuacha, kwa sababu nilishapata namna moja ya kujitengenezea kwamba nijiajiri binafsi kuliko kuajiriwa tena. Kwa hiyo nikawa nimejiajiri, nimekaa peke, ninatengeneza nawahudumia wananchi kidogo kidogo walioko kwenye eneo. Zana zile walizokuwa wanatengeneza basi nilikuwa natengenezea ni kuwasaidia. Nilipomaliza utaratibu huo kukaa nikitengeneza repair, nikisaidia wananchi katika hali moja mbili tatu, basi 2024 mwezi wa 5 nilipata accident mbaya sana. Niligongwa na pikipiki. Baada ya kugongwa na pikipiki nikaharibika, mguu ukaharibika kama unavyoonekana, na mkono pia ulishuka. Kwa hiyo nikaendelea kuhudumia mguu hapa Mount Meru. Baadaye nikaonekana mguu huu ni wa kwenda kesi Muhimbili kwa ajili ya operation kubwa. Kwa hiyo nimekaa Muhimbili miezi miwili nikihudumia huo mguu. Baadaye hiyo ni 2024 mwezi ule wa 12 na Januari 2025. Januari 2025 nikarudi, nikapelekwa, nikawa sasa napata huduma kwa karibu hapa Seliani, maana baada ya huduma ile ya Muhimbili kulikuwa na operation ya pili ilitakiwa ifanyike. Nimefanywa ile operation ya pili na sasa nangojea operation ya tatu. Katika operation hizi zote zinahitaji gharama kubwa, kwa sababu najitegemea mimi mwenyewe. Kwa maana hiyo nimetumika katika hali hiyo nilivyotumika kwa kutafuta, kwa kuombaomba, kwa kubangaiza hapa na pale, lakini nikakumbuka kwamba okay, mimi niliajiriwa na jeshi na pamoja na kwamba nilifanyiwa hali ile ya kuonewa, nikaona ni afadhali niache kuombaomba na kudhalilisha, maana mwanajeshi anaposikika anaomba mtaani inaonekana kudhalilisha jeshi. Sasa ili kutokuja dhalilisha jeshi, nimeona mimi niombe msaada serikalini inisaidie kwa ajili ya tiba zinazoendelea kwa ajili ya mguu huu, maana bado kuna kazi ya kuhudumia huo mguu. Nimeitumikia nchi yangu kwa uaminifu kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 12, na ukatili uliotokea ni wa sehemu ya jeshi kulazimisha niache kwa sababu ya hiyo kuoa nje ya nchi. Kwa hiyo ninamwomba waziri wa ulinzi na Rais Samia wanisaidie ili niweze kuendelea kutetea maisha yangu yaliyosalia baada ya kutumikia nchi kwa muda mrefu kwenye hali ngumu sana.
Labda sasa hivi una miaka mingapi mzee wangu?
Sasa hivi nina miaka 75. Kwa hiyo hata jinsi ya utendaji wa kazi haupo tena, umepotea kwa sababu ya kupungua nguvu za mwili. Tulijaliwa kuwa na mtoto mmoja na wajukuu watatu ambao wako vyuoni, wamepata msaada, wameenda vyuoni. Kwa hiyo mimi nina kijana mmoja tu. Sisi hatujawahi kutangaziwa lolote tukiwa frontline na mtu yeyote. Either wakuu wetu wa kijeshi tuliokuwa nao kwamba msioe wa Kiganda kwa sababu hauruhusiwi kufanya nini, kuingia nchini. Kwa hiyo hatukupata kabisa maelekezo yoyote, ila tulikuja kuyakuta huku tuliporudi kwenye vikosi vyetu. La ajabu ni kwamba ninapofanyiwa hili, kulikuweko na meja anaitwa Mape, ameoa Sheli Sheli, ambapo Sheli Sheli ni mbali kuliko Uganda nilikooa. Lakini kulikuwa na luteni kanali anaitwa Mbura, alikuwa ameoa Uganda, alikuwa na mke wake na ya mpaka naondoka hakusemeshwa. Mke wangu alipofika nchini Tanzania tu ilibidi abadilishe uraia wa Uganda na wa Tanzania, na cheti cha uraia anacho kiko hapa ndani. Na tumejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Mke wangu akapata tatizo la tumbo, kwa hiyo hatuweza kuendelea kuzaa tena. Kwa hiyo tumebaki na huyo kijana mmoja tuliye naye. Hii ndio hati ya kubadilisha uraia wa Uganda na wa Tanzania. Niona na kunipa msaada kwa namna moja au nyingine. Mimi napatikana kitongoji cha Nkwambia, kata ya Nkwandua, wilaya ya Meru. Namba yangu ya mawasiliano ni 0769 812797. Hapa kusimama, nasimama kwa mguu mmoja, natembelea mguu mmoja. Kwa hiyo na walking chair ambayo natembea nayo kutoka ndani kufika chumbani, hadi kutoka sebuleni kwenda chumbani, maana sijaweza kwenda mahali popote. Ugumu wa maisha ni ule wa kutokuwa na mmoja, fedha sina, lakini pia sina jinsi ya kufanya kazi yoyote hata niweze kuingiza kipato. Ni kweli kwamba wakati ule tulikuwa tunahama kutoka eneo hadi eneo, lakini nilipofika eneo la Jinja tulipata kituo cha kukaa. Kwa hiyo baada ya kukaa kwenye kituo nilikutana na girlfriend, nikakaa naye tukapendana, na maamuzi yakapita kwamba tuoane hivyo. Niliwahi kujutia kwa sababu niliachishwa kabla, nililazimika kuacha kabla ya wakati wake. Kwa hiyo haikuwa ridhaa yangu kuacha jeshi kwa wakati ule, ila ni kwa sababu ya kushinikizwa na wakuu kwamba nisiendelee na jeshi, niendelee. Kwa taratibu kibinadamu huwezi kumharibia mtu maisha, kwa sababu tayari nishatengeneza familia hiyo. Na sasa ningemuacha, manake mtoto angekuwa ni mtoto wa mtaani. Kwa hiyo tayari ningezalisha kitu kingine mtaani. Inawezekana sana kwamba wanaoa sasa hivi kwa sababu waliona ni kuoa, ni mimi nimeoa, lakini hawajui njia niliyopitia. Yaani hawajui gharama niliyokutana nayo. Kwa sababu niligharamia kukosa kazi, lakini niwe na mke wangu basi.
Kitu ambacho sitakisahau kwenye vile vita vya Kagera, nilikoswakoswa mara nyingi na kuanguka na gari, maana tulikuwa tunafuatilia sana vifaa nyuma. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa na gari, tulikuwa tumeteka gari zile za jeep kutoka kwao za Kiarabu. Kwa hiyo ilikuwa ni tunazitumia sana. Nilipokuwa nazitumia, lakini siku moja ilibidi niingie porini kabisa. Nilipoingia bahati nzuri Mungu akatunusuru tukatoka. Lakini swala la kukosokoswa na maadui ilikuwa ni jambo la kawaida tu, wala sio kitu cha kushangaza. Mimi nilitoka kikosi cha Navy. Kikosi cha Navy kilikuwa kimefundisha mafundi waliobobea kwenye welding. Kwa hiyo ni mmojawapo niliotolewa kule nikaenda kwa ajili ya kule. Ndio maana hata baada ya kufikisha tu zile manuari za kivita pale Mwanza, tukazishusha baharini na kuzijaribisha zikawa fanya kazi, basi nilibidi nirudi infantry kule kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ile ya welding na gari linaloitwa workshop, mobile workshop. Mimi sina shida kabisa, lazima niende nitatoa ushauri inapo hata kufundisha. Naweza kufundisha vijana. Sema sasa ni kwamba uwezo wa kufanya kazi ndio umenipungukia, lakini kwa swala la kufundisha nina uwezo wa kufundisha sana.
Na ujuzi wako bado unao kabisa.
Haujapungua kitu chochote, na wala sio lazima nitumie kitabu, maana viko vichwani. Yaani kwa jina la utani walikuwa wananiita White Man.
Kwa nini white man?
Ilitokea tu mtu mmoja alizua jambo kama hilo akalipachika hapo, watu wakalidaka kama ni jina la kutumia. Kwa hiyo likaendelea kutumika tu hivyo kwa muda wote.
Kutokana labda pengine na muonekano wako
Ya, sana sana nilikuwa ni mweupe kabisa. Ya.
au wengine wote weusi.
Ya, kwa weusi ndio kweli wako brown hivyo. Ya.
Na ulikuwa mtaalamu sana eneo gani sana kwenye eneo la jeshi?
Kutengeneza manuari, kutengeneza manuari ya kivita kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa maana yake kuweka mzinga pale juu iende vitani.
Ulikuwa mtaalamu?
Kwa hiyo ikawa ndio kazi yangu muda wote niliokaa jeshini. Hata wakati tumekwenda front line nilipeleka mbili, nilikuwepo katika zile walipelekaji wa zile manuari mbili za kivita. Alafu nilipohamishwa nikaenda infantry upande wa pili kwenda kwa ajili ya kusaidia kwenye gari wanaita mobile workshop. Ilibidi niende kule kwa ajili ya kwenda kusaidia pia kufanya kazi ya kusaidia welding kwa ajili ya vifaru na kwa ajili ya magari.